Kumekucha, kumekucha.
Si ujanja, tunajifanya mjanja leo kama kuku leo.
Makitale kumekucha.
Kaa hapa.
Kuna nini? Kuna nini?
Kwenda chini.
Babangu, baba, kuna nini baba eh?
Kumekucha, sasa kumekucha.
Baba, kuna nini?
Shikamoo baba.
Marhaba bwana, marhaba.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Huyo ni mfalme kwa lugha ya Kiswahili, lakini ni king kwa lugha ya Kimombo, maarufu kama Majuto. Moja ya sehemu ya filamu zake ambazo ametuachia mpaka leo. Hapa ni mkoani Tanga, mji na mkoa maarufu kwa barabara za namba, na niliposimama leo ni barabara ya 4 kutoka hapa mpaka barabara ya 17, na kukutanisha na mke wa msanii maarufu hapa nchini Tanzania ambaye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1948. Wazazi wake walimpa jina la Amri Athmani, lakini kazi aliyokuwa anaifanya na ulimwengu ukampa jina la King Majuto. Mkewe huyu anaelezea maisha ambayo anaishi sasa baada ya kifo cha mume wake. Ni kwamba kwa sasa anasema havutiwi kabisa kuangalia filamu ambazo aliigiza mume wake kama anavyofafanua.
Nimetoka afe ya marehemu mume wangu mpaka leo si mwangaliaji wa tamthilia wala filamu ya mtu yoyote. Basi kwa sababu unakuta filamu nyingi yeye anakuwa ameshiriki. Kwa hiyo ukija ukiangalia unamuona majonzi tena yanarudi hivyo. Kwa hiyo si mwangaliaji sana, labda naweza nikaangalia filamu hizi za Kituruki, napenda sana za Waturuki hizi. Kwanza napenda mpaka maadili yao ya kimavazi wako vizuri. Kwa wastani sasa hivi wasanii wamebadilika, maadili yao yamekuwa si mazuri katika mavazi, wakati wengine katika matamshi. Hawaangalii zile kazi kuwa zinaangaliwa na watu tofauti, watoto, wakubwa. Ina maana leo ukikaa sitting room kama pana mkwe huwezi kuangalia tamthilia. Ukikaa sitting room kama una watoto huwezi kuangalia tamthilia, lazima utaondoka. Ningewaomba tu wabadilike kimaadili wasanii ya mavazi na matamshi katika kazi zao. Wameacha mambo yetu ya asili ya kizamani, kwa hiyo wamefuata uzungu zaidi. Yaani inabidi turudi katika mavazi ya kiasili kwanza, tufanye kazi kupitia kujistiri katika upande wa mavazi, na wakati wa matamshi tusifuate matamshi yetu ya kisasa, angalau turudi katika lugha hizi za kizamani katika matamshi ya kuongea. Mtu hata ukiongea anaelewa huyu mtu kaongea neno gani. Maana sasa hivi unaweza kusikia neno limetamkwa afu usilijua hata maana yake nini. Hilo tu ndio linalosababisha. Lakini wangerudi katika tamaduni zetu za Kiafrika, mimi naona wangefaulu.
Hayo ndiyo alitueleza mjane huyu wa King Majuto baada ya kifo cha mumewe. Hayo ndo maisha anayoyaishi. Je, awali kabla ya kifo cha mume wake King Majuto, maisha yalikuwaje? King Majuto alikuwaje? Waliigiza movie gani? Waliishi vipi? Na hapa anatuelezea kuhusu maisha yao ya nyuma kabla ya kifo cha King Majuto.
Marehemu Mzee Majuto alikuwa ni mtu wa watu kwanza, alikuwa anapenda watu sana, ni mtu wa masihara, yaani kwa wastani alikuwa si mkasirikaji, mara nyingi yeye ni mcheshi mbele za watu, na kiufupi yeye alikuwa ni mpenda ibada na mchapakazi. Alikuwa hapendi kukaa, kwa akijishughulisha na shughuli mbalimbali katika utafutaji wake. Tulikuwa tunaishi vizuri tu, yaani akiwa kwenye kazi yuko serious kikazi, na akiwa nyumbani anasimama kama baba yupo nyumbani. Ila kuhusu kufanya kazi, mimi niliwahi kufanya kazi zamani kabla kazi za sanaa hizi za uigizaji hazijachangamka. Nilipoanza kuchangamka tu kutokana na mazingira, yeye mwenyewe hakupenda niendelee kushiriki. Aliniambia kwa hatua tunazokwenda nazo sipendi uingie kwenye hii kazi. Sasa mimi nilipoona mazingira halisi jinsi yalivyo, nikakubaliana na yeye nikabaki nyumbani.
Lakini je, ni mipango gani wanayo kama familia kuweza kumwenzi King huyu ambaye ni maarufu sana katika nchi ya Tanzania kwenye filamu za vichekesho, lakini na filamu za kawaida?
Inapofika ile tarehe ambayo ya kumbukumbu ya marehemu Mzee Majuto, kila tarehe 8 mwezi wa 8 ya mwaka, sisi huwa tunafanya dua pamoja na sadaka kule kijijini kwake. Nawaomba hasa wasanii ambao waliwahi kushiriki kazi zake na ambao hawakuwahi kushiriki kazi zake waendelee kufuata nyayo zake. Tukumbuke zaidi kwanza zile kazi zake ambazo alikuwa akizifanya. Naamini ni watu wengi kafanya nao kazi, ni watu wengi waliinuka kupitia mgongo wake. Kwanza tuthamini zile kazi ambazo alikuwa akizifanya, warudi wakiangalia zile kazi zake, wajifunze zaidi kupitia mambo alikuwa akiyafanya.
Na hapa tunaingia nyumbani ambapo umehifadhiwa mwili wa alikuwa msanii maarufu King Majuto ama Amri Asmani. Tunakutana na familia na hapa mtoto wake anatugia historia kamili ya mzee Majuto na mambo mengine mbalimbali yalikuwa ndani ya maisha ya King Majuto.
Mzee alizaliwa mwaka 1948 tarehe 1 mwezi wa 8 na alikufa tarehe 8 mwezi wa 8 2018. Kwa maana alikufa akiwa na miaka 70. Alianza kuchekesha akiwa mdogo sana, kwa mdogo sana, miaka 13 nafikiri, kitu kama hicho. Lakini baadaye alipomaliza masomo akajiunga na jeshi kuelekea darasa la 8, ambapo sasa hivi ni kama form 6 hivi. Akajiunga na jeshi la wananchi Tanzania. Lakini aliacha mwaka 79 akajiunga na Bandari upande wa Fire Brigade. Baada hapo alijiunga na Mbolea. Kutoka Mbolea akajiunga na Tanzania Blanket. Baada hapo, lakini kote huko wakati anapita kote huko alikuwa ni msanii. Baada hapo ndio akajiunga na vikundi vingine sasa kama Makutano Dancing Troupe, Dar es Salaam pale Tanzania One Theater kwa maana Toti, Muungano Culture Troupe, na kampuni nyingine ambayo alifanya nayo kazi ilikuwa inaitwa MT Production. Kwa hiyo alikuwa na sehemu nyingi ambazo amepitia mzee, ambazo alifanya kazi. Na mzee pamoja na sanaa, lakini pia ni mtaalamu kwa maana mganga, japokuwa hakuwa anashiriki sana hivyo vitu kwa sababu ya muda wake, hakuwa ashiriki sana kutokana na muda wake. Hivi ameondoka hapa, ametuachia kilinge pale. Na katika familia tumezaliwa 15. Tuko watoto 15, mzee alibahatika kupata watoto 15. Miongoni mwao wamekufa watano, tumebaki 10.
Ndani ya eneo hili yupo mama anayefahamika kwa jina la Rehema Amiri ambaye ana siri ambazo amepewa na mzee Majuto kabla ya kifo chake, lakini kumpa jina mtoto wake kwamba aitwe King Majuto. Na baada ya kifo cha Majuto, mtoto huyu alikuwa akikaa kwenye kaburi la mzee Majuto kama anavyofafanua.
Kipindi ana tuseme yuko hai ila anaumwa kipindi hicho alivyoanza na kuumwa. Siku na hiyo anakuja kuniita, mwanangu, nataka uje. Akanitumia nauli, nikapanda gari mpaka Donge. Mpaka nafika kule ananiambia mimi nimekuita, mimi nataka niondoke. Nataka niende huko nikafanyie operation, lakini nilichokuitia ni huyu mwanao. Huyu ndo King Majuto. Na huyu ndo atakayelisi mambo yangu. Huyu ndo mlisi. Kwa hilo jina la kwenu nyinyi ambao mmetoka nalo huko kwenu libaki kama sitaki hata nisikie. Kwa mtabaki kwamba nyinyi wenyewe mmempa mwana wenu aitwa nani, lakini mimi sitaki nisikie, nataka aitwe King Majuto. Ndio hicho nilichokuitia. Nikamwambia sawa. Neno la mwisho anaondoka kwamba aliahidi kwamba mimi nikifa kaburi yangu, kiwanja changu ni hichi hapa. Kwa hiyo wowote atakayekuja nitamwambia hivyo kwamba mimi nazikwa hapa, hapo ndo nitakapozikwa, na wala msiteteleke Baba yule afungasha muda ule ule, apanda gari aondoka. Kakaa tukaambiwa kazidiwa. Kazidiwa. Sasa mimi hapa nifanye mchakato niende kule Dar, kwa sababu hili jina jinsi alivyolipanga kwa maana ni gumu kwa huyu mtoto. Nikafikiria huyu mtoto atanipa shida, inabidi nifanyaje? Niende huko Dar ili hili jina akalitoe libaki jina kama jina, lakini sio kwa hivyo alivyomwekea. Mipango ya Mungu sikuwahi kwenda, yule mzee akafariki. Sasa alivyofariki yule mzee, yule mtoto alivyopata changamoto sasa, yule mtoto alikaa karibia siku 7 hajui kula, anashinda pale kaburini. Kakaa kukicha asubuhi, ile asubuhi karoka nenda pale, akifika kakaa, mtoto utakachompa hali, utakachompa hali. Kwa hiyo imenitia mimi changamoto kubwa zaidi, huku nimepata msiba, huyu naye alobaki ndio hivyo, hataki kula, hataki nini, kwa maana inakuwa yani ili mradi nipo tu.
Kwa sasa ni miaka 6 tangu kutokea kifo cha King Majuto. Tunakutana na katibu wa wasanii mkoa wa Tanga, anaelezea ni mikakati gani wanayo kama wasanii katika kumuenzi King Majuto, lakini ni mipango gani pia wanayo kuweza kuendeleza yale ambayo aliwafundisha na kuwaachia.
Mzee alikuwa ni kiunganishi kikubwa sana kati ya wasanii wa Tanga na wasanii wa Dar es Salaam ama wasanii wa mikoa mingine mbalimbali. Na mimi kama kiongozi nilikuwa nawapokea na kwa tunafanya nao kazi kwa ukubwa mkubwa sana, na nadhani kwa kipindi kile pia wale wasanii ambao tulikuwa nao kipindi kile walikuwa wanaona mzee alikuwa anajitoa, anakuwa anaweza kaipaa, bora kuna filamu mbili tatu za kucheza, akaambia njoo mcheze Tanga. Tanga kuna nyumba, kuna kila kitu. Lakini akiwavuta Tanga anaambia basi kuna wasanii wangu, hebu wachukue wasanii wangu wale watatu wanne watano. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kushuti katika kazi zile ambazo mzee alikuwa anashiriki naye pia. Lakini pia tunakuwa tunajifunza, mzee alikuwa ni mtu wa kutufundisha. Mara nyingi tunapenda kukaa naye, alikuwa ni mzee mtu wa kuchekesha kila wakati, lakini katika vichekesho vyake ama katika ile hali ya kupiga naye story, anakufundisha mengi. Anakufundisha jinsi ya kujifunza, kuishi maisha ya haya sasa tuliokuwa nayo, jinsi gani ya kuishi na watu, jinsi gani ya kutafuta marafiki wapya kila wakati. Hicho ndio kitu ambacho nakikumbuka sana kwa mzee, na naweza nikasema kwa kuondoka kwake leo hatunaye, ila jina lake tunalo. Hivyo ni vitu ambavyo tunavimisi sana. Uwaga kila mwezi wa 8 tarehe 8 tunafanya Majuto Day. Tumeianza muda sasa hivi, kila mwaka tulikuwa tunafanya hivyo, lakini tunatafuta ifike katika ule ukubwa ambao tunautegemea uwe katika hali hiyo. Kwa hiyo sisi kama wa viongozi wa mkoa wa waigizaji ama viongozi wa sanaa mkoa wa Tanga, tunatengeneza taswira kubwa kuliko hizo ambazo tumezifanya nyuma. Tunataka Majuto Day iwe ni Majuto ambayo ina kwanza inatunza zile heshima na zile dhima zote ambazo mzee ameziweka, na pia inakuwa ni kubwa kuliko vile watu wanavyotegemea. Hii tarehe 8 mwezi wa 8 iwe ni kubwa na iwe na mwitikio mkubwa kwa watu mbalimbali. Hilo ndo mpango mikakati ambao tunataka tuifanye.
Hapa ndipo alipolazwa kwenye nyumba yake ya milele msanii maarufu Tanzania King Majuto katika kijiji cha Kiruku, kata Mabokweni, hapa mkoani Tanga. Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.